Kujikana nafsi yako na kuacha kazi za shetani. Kujikana nafsi yako na kuacha kazi za shetani. Watu wengi wanafanya kazi za shetani pasipo kujua kama anamsaidia shetani kufanya kazi. Kwa hiyo ni lazima ukubali kuacha kufanya kazi za shetani. Kitabu cha Wafalme wa Pili, ule mlango wa 17 mstari ule wa 17. Wafalme wa Pili mlango ule wa 17 ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 17 mstari wa 17 anasema, wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata wakamkasirisha. Watu wengi wanaenda kupiga ramli kwa wachawi, wanapiga ramli kwa waganga ili waambiwe wana shida gani, ili waambiwe watoto wao wana shida gani. Kwa maneno mengine, wameamua kumwacha Mungu, wakafuata nafsi zao, wakaridhisha nafsi zao, wakaheshimisha nafsi zao, wakamheshimisha mwanadamu mwenzao. Tena wengine wanapeleka na watoto, anasema wakawapitisha watoto wao waume kwa wake motoni, wapige ramli kule ni motoni. Wanaenda kupiga ramli, wanaenda kuambiwa wana nini. Maneno mengine, wameona Mungu hafai, wamemwacha Mungu wa kweli, wamefuata Mungu wa dunia. Nikwambie mtu wa Mungu, unapotafuta kufunguliwa kutoka katika vifungo vya adui, ni lazima uiambie nafsi yako, naacha kazi za adui, naacha kazi za shetani. Kupiga ramli ni kazi za shetani, kwenda kuangalia ramli ni kazi za shetani, wala sio kazi za binadamu. Na nikwambie, unadanganywa tu. Halo, halo. Siku moja tulikuwa tumeenda kufanya mkutano mahali, tukapelekwa kwa mtu mmoja ambaye anajulikana ni mganga mkuu. Tukaenda, tulipofika karibu na kwake, wakaja kwanza mbwa kama kadhaa wanakuja kureki, hawa ni akina nani? Na sisi tunaendelea kuachilia damu ya Yesu, tunatembea tunaachilia damu ya Yesu. Tulipofika kwenye lango la kuingilia kwake, wakaja vijana wake wambeba mbuzi mweusi, wakatukabidhi ule mbuzi. Walipotukabidhi ule mbuzi, tukampokea, tukaendelea kuachilia damu ya Yesu. Tulipofika nyumbani, tukaletewa ugali na dagaa, tukala, wala hatukuogopa. Tukamaliza, tukamwambia sisi tumekuja kuleta habari za Yesu, uko tayari kuokoka? Akasita sita. Tukatembea. Saa hiyo sisi tunamuongea naye, wengine wanapita kule. Kuna mlango wa watu wanene na mlango wa watu wembamba. Kwa hiyo ukipita kule unapita kwenye saizi ya mlango wako, na unakopita kule, ukipita tu mlango ule pale mbele yako unakuta kuna shilingi 500. Ukipita kule kwingine unakuta hivyo hivyo. Tukapita, tukakanyagia zile hela, tunaachilia damu ya Yesu, tunakomboa watu waliofungwa. Tulipoenda kwake, tuambia uko tayari kuokoka? Akasema niko tayari. Mimi nilikuwa nafanya tu hivi kwa sababu nilikuwa nina shida ya hela, lakini kweli mimi sio mganga wala sina chochote ninachofanya, nina shida ya hela. Na kule ndani kwake kumejaa watu hivi, wanajua wanatibiwa. Nikwambie mtu wa Mungu, unadanganywa. Tukamtubisha yule mtu, tukambatiza yule mtu. Mpaka leo kuna kanisa linaitwa Tumaini, KKT Tumaini, kwenye ile eneo, maana tulitoka chuo wakati huo, tukaenda tukalipa jina la Tumaini, linaitwa Tumaini mpaka leo. Na yule baba ni mwinjilisti wa ule mtaa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo unadanganywa, hakuna chochote. Unatengwa na Mungu wako, unatembea kwenye vifungo. Wanachokifanya hata wale wengine ambao wanasema wanafanya kitu, anatafuta pepo mkubwa zaidi ambaye ana nguvu ya kuzimisha pepo aliyoko ndani yako, anakuongezea pepo mwingine ili amzimishe yule, utulie siku mbili tatu, Ende tena umpelekee mbuzi na kuku akale na watoto wake anenepe. Nikwambie unadanganywa. Chukua hiyo sadaka, peleka madhabahuni, mwambie Mungu nimekuja, fungua, atafungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unadanganywa mtu wa Mungu.